Naam, bismillahi rahmani rahim. An Anas radhiyallahu anhu qal kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yaqul Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yaqul Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah muradhi, qal, amesema kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqul, alikuwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah zimshikie akisema Allahumma rabbana atina fi dunya hasana, ewe Allah, ewe Mola wetu, ewe mlezi wetu, tupe sisi katika dunia yaliyo mema, yaliyo mazuri, wa fil akhirati hasana, na utupe sisi katika akhira yaliyo mazuri, yaliyo mema, wa qina adhaban nar, na utulinde na utukinge sisi na adhabu ya moto. Narudia tafsiri ya hadithi hii. Hadithi imepokelewa na Anas Allah muradhi, qal, amesema huyo Anasi, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqul, alikuwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah zimshikie akisema Allahumma rabbana atina fi dunya hasana, ewe Allah, ewe Mola wetu, ewe mlezi wetu, tupe sisi katika hii dunia yaliyo mema, yaliyo mazuri, wa fil akhirati hasana, na huko akhira pia utugeie sisi, utupe sisi yaliyo mema, yaliyo mazuri, wa qina adhaban nar, na utukinge na utuepushie sisi adhabu ya moto. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa sana ambayo tuyapata ndani ya hadithi hii. Ni wajibu wetu sisi ikiwa kama ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tumfuate yeye katika yale aliyokuwa akiyafanya ya dhahir ambayo sisi tuyaona, twajifunza kupitia yeye ili tuweze kupata rehema zake ama kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Hakika dua hii ile imekusanya yaliyo katika dhamira ya mwanadamu yote hapa duniani na ya akhira. Kuna wajibu mkubwa sana kuitumia sana dua hii ili tuweze kufanikiwa katika pande zote mbili, hapa duniani na akhira, biidhnihi subhanahu subhanahu. Naam, ahsantum wa jazakumullahu khaira. Kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Nilipokosea ni madhaifu yangu na uchache wa elimu yangu, mniradhi. Wallahu a'lam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.